Na mtazamaji wa tiznet Infinity Studio pamoja na Tarikatul Janna ikiweza kushuhudia ugeni mkubwa uliotoka ulimwenguni kuja kisiwani Pemba kuweza kuwafariji ndugu masikini, mafukara na wale kwa hawajiwezi. Kama unavyoona timu hii ni timu ambayo iliyokuja kutokea ulimwenguni kuweza kufika katika kisiwa hichi cha Pemba, na sasa tupo mkoani kuhakikisha kwamba tunaanza ziara yetu ya kwenda kuweza kutoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuturuzuku katika jamii ya kisiwani Pemba. Tunaye rais wa ulimwengu wa Tears of Joy ambaye tuko na jopo zima hapa kuhakikisha kwamba swala hili linafika kwa wale ambao wahusika insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mnatuona, hii delegation imetoka Zanzibar kwa ajili ya kuweka shughuli yetu hii ya kugawa hii sadaka. Kwa hivyo kinacholeta hapa ni shughuli hizo, na leo tutaanza na kisiwa cha Kisiwa Panza, na baadaye tutakwenda Chamanangwe, na baadaye tutamalizia sehemu nyingine. Kwa hiyo safari yetu ndio inapoanzia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufanikishe. Asante sana.
Tunakupokea mwezi Ramadhani, tunakupokea mwezi ulio na thamani, tunakupokea karibu nyumbani, tunakupokea, tunakupokea. La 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 la.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona mbele yako ni kwamba hii ni maeneo ya Chokocho na sasa ni mpango mzima kuweza kuvuka kuelekea maeneo ya Kisiwa Panza.
Karibu na pita ndani huishi dawama, twakuomba Ramadhani usiondoke tena.
Mwezi ulo na rehema, ulo na nyingi neema, twafurahi kukuona ya Ramadhani.
Nuru yako kila kona, kakubariki Karima, asante kwa kuja tena, karibu ndani.
Tunakupenda kipenzi chetu, usije kwenda ubaki kwetu.
Naam, mtazamaji wa tiznet Infinity Studio, moja kwa moja tukiwa tukielekea maeneo ya Kisiwa Panza ili kuweza kuwafariji ndugu Waislamu wenzetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka kwamba tukio hili tunao ndugu zetu ambao ni Tears of Joy ambao ndio waliowezesha kufika katika kisiwa hichi cha Kisiwa Panza. Insha Allah basi tuungane moja kwa moja kuhakikisha kwamba kitu gani ambacho tutaenda kujionea maeneo ya huko basi ni kubwa. Fuatilia kupitia YouTube yetu ya tiznet Infinity Studio pamoja na Tears of Joy Foundation ambayo inatokea ulimwenguni. Naam, kama unavyoona mpendwa mtazamaji, basi hawa ni viongozi ambao wamekuja na leo tumebahatika kuwa na rais wao katika ziara hii kuhakikisha kwamba amekuja kujionea mwenyewe yale ambayo atakwenda kuyakutia katika maeneo ya Kisiwa Panza. Basi insha Allah tuombeane dua ili jambo la kheri insha Allah Mwenyezi Mungu atufikishe biidhnillah. Mtazamaji wa tiznet Infinity Studio, moja kwa moja tukiwa katika eneo hili la Kisiwa Panza na kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia wale wenzetu ambao tuliwakusudia tukiwa live katika maeneo haya na huku tukianza kushuka kuhakikisha kwamba tunawafikia wenzetu ambao tumeweza kuwakusudia. Kumbuka kwamba matangazo haya ni moja kwa moja kupitia YouTube tiznet Infinity Studio pamoja na Tarikatul Janna ikiweza kushiriki katika ziara hii ambayo hususan ni kuweza kuwafariji ndugu zetu wa Kisiwa Panza. Tears of Joy Foundation ndiyo imeandaa ziara hii kisha kwamba kwenda kuwafariji. Na kama unavyowaona hao ni wageni wetu ambao kutoka maeneo mbalimbali, wengine wakitoka UK, wengine wakitoka Canada, wengine wakitoka Zanzibar, wengine wakitoka maeneo tofauti tofauti. Mtazamaji wa tiznet Infinity Studio, tukiwa moja kwa moja sasa tumefika katika kisiwa cha Kisiwa Panza katika eneo hili, na alhamdulillah tumevuka salama. Na sasa kinachokifuata ni kwamba kuweza kuweka sawa familia takriban 100 ambazo leo insha Allah zitapewa iftar katika eneo hili na ndugu zetu Tears of Joy Foundation ikitokea ulimwenguni, ikitokea Canada, UK, Arabuni huko maeneo ya Dubai, maeneo tofauti tofauti ambayo Zanzibar pia pana washirika wake, maeneo mbalimbali, Dar es Salaam kuna washirika wake, kuhakikisha kwamba wanashirikiana pamoja na jumuiya hii kuhakikisha kwamba wanawafariji ndugu zao Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka kwamba Tears of Joy Foundation ni kwamba ni taasisi ambayo inasaidia kujenga madrasa, lakini vile vile kujenga misikiti, kuchimba visima, haiko mbali na kuweza kuwasaidia wale ambao ni mafukara na tofauti tofauti ambayo yanastahiki kwa Muislamu kuweza kumsaidia Muislamu mwenzake.
Kwa kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeupokea kwa moyo mkunjufu kabisa.
Moyo mkunjufu. Na vipi hali ya maisha inavyokwenda?
Hala maisha yanakwenda kama alivyopanga mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Leo Tears of Joy wamefika katika kisiwa hichi cha Kisiwa Panza.
Ndio.
Upokeaje msaada ambao wataweza kutoa kwa siku hii ya leo?
Nitaupokea kwa moyo wa mkunjufu na kwa furaha kubwa sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Na wale waliotoa msaada huo utawaambia kitu gani?
Nawatakia shukrani njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awape heri kwa hili na jengine jingine.
Na wale ambao wanataka kutoa lakini hawajafika katika maeneo kama haya unawaambia kitu gani?
Pia vile vile nawatakia Mwenyezi Mungu awajalie, awape imani na moyo ili waweze kufika kuja kutufariji na wao.
Mwezi mtukufu nimepokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu Waislamu ni wajibu wetu kupokea mwezi huu. Kila inapofika mwezi huu tupokee kwa vyema.
Naam, ujio huu ambao leo Tears of Joy umefika katika eneo hili la Kisiwa Panza, unaambia kitu gani?
Naam, naam. Mimi kwanza ujio huu nimeufurahikia vikubwa sana, au nimefurahikia sana sana kwa kuweza kupata habari kwamba ndugu zetu wamefariki na wakaja hapa kutoa sadaka kama atakayokuwa nayo ili kuwafaraji na kuwa wahenga na wao kuwafaraji hawa ndugu zetu waliokuwa wamefariki.
Tears of Joy unaambia kitu gani katika mshikamano wao?
Mimi nalowatakia kwamba wasiwe ni mara ya kwanza, waje kila mara linapotokea au lipokuwa halijatokea, lije liwasaidie hii kaya huku watu wa Kisiwa Panza, kwa sababu hapa pana familia 805 ambazo kwamba hizi ni familia mbaya sana, kwa sababu ardhi yetu ni mbaya. Hivi sasa nikwambiavyo, wanahitaji mahitaji makubwa sana kwa Ramadhani. Mihogo yao yote imeharibika. Unga ukiona kwa mihogo iko juu, lakini ardhini hamna. Wana tabu sana ya futari watu wa Kisiwa Panza hivi sasa. Kwa hivyo twawaomba kwamba wasimame hapo, watusaidie na waombe vijiji vingi, mitaa mingine au wafadhili wengine waje watusaidie.
Naam, naam.
Hali ngumu kimaisha kwa hivi sasa, kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mihogo hatuna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ndugu wanakijiji, ndugu Waislamu mliokusanyika hapa, huu ni ujumbe wa Tears of Joy Foundation. Na Tears of Joy Foundation ni taasisi ambayo inashughulika na kutoa misaada mbalimbali hasa katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Taasisi hii imeguswa baada ya kusikia tukio la wananchi wa kisiwa Panza kuathirika na kula nyama ya kasa. Sisi tunasema kula nyama ya kasa ilikuwa ni sababu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyekadiria iwe hivyo. Kwa hiyo tumekuja kwanza kwa ajili ya kukupeni mkono wa pole kwa niaba ya wanachama wote wa Tears of Joy Foundation walokuweko katika nchi mbalimbali UK, Marekani, Dubai, Emirates, Oman, Canada, Ujerumani pamoja na Zanzibar. Tumekuja hapa kwa niaba yao kwa ajili ya kukupeni mkono wa pole, na hatuna maneno mazuri ya kusema, ile tunasema a'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum waghfir limayitikum. Na kwa wale ambao wako bado mahospitalini, hatuna zaidi isipokuwa tunasema Mwenyezi Mungu awajalie wapate shifa ya haraka na waje wakutane na familia zao na maisha yaendelee. Kwa hiyo hili ndio lengo tumekuja katika sehemu hii, kwanza kukupeni pole, na la pili ni kutoa sadaka chache tulokuja nayo. Na sadaka hii baada ya kusikia hizi taarifa, basi komiti ya Tears of Joy katika mambo ya kufutarisha wakaguswa, wakasema hapana, basi huko pelekeni japo za familia 100. Tunajua kuna familia nyingi, lakini kwa leo tutaomba mpokee hichi kilichokuja kwa haraka haraka, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitia taufiki yake, basi siku za mbele insha Allah kitakuja zaidi. Kwa hiyo mimi sina zaidi isipokuwa nimkaribishe President wa Tears of Joy Foundation ya dunia nzima, Sheikh Jafar bin Hussein Bapumia au maarufu anaitwa Jeff, naye aje hapa atoe salamu zake kwa kwenu nyinyi wanakijiji wa Kisiwa Panza. Sheikh Jafar, falyatafadhal. Mimi sauti yangu kubwa kwa sababu mimi na hutubu. Sasa wewe sauti yako ifanye iwe kubwa zaidi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Jafar Hussein, mzaliwa hapa hapa Zanzibar na ndio rais wa foundation yetu hii ambayo inaitwa Tears of Joy. Labda nitoe historia ya kwanza, natoa pole kwa maafa yaliyotukuta. Inshallah Mwenyezi Mungu ataajalia wataenda peponi ya Rabbil Alamin, na wale walioumia inshallah Mwenyezi Mungu atawapa shifa. Tears of Joy iko duniani, iko ulimwenguni mote, na branch yetu ipo pale Uingereza, UK. Na wao wameguswa sana na swala hili na wakasema lazima tupite hapa. Ilikuwa tuna njia zetu nyingine nyingine huko, lakini wakasema tupite hapa. Na taasisi yetu hii mara nyingi huwa inachinja siku za hija zile, wanachinja, tunatoa sadaka hizo, tunajenga misikiti, tunajenga madrasa, visima vingi tumechimba Pemba vile vile, na mambo mingi haya mambo ya kharati. Na hawa ndugu zetu ndio wanatuchangia waliopo nje, Wazanzibari wengi katika hii taasisi yetu ndio wanatuchangia zaidi kusaidia hapa makwetu. Kwa hiyo tungeomba dua zao kwa hisani zenu, muwaombee kila la kheri, kwa sababu siku zote hawako nyuma kufanya haya mambo kharati. Tumefika hapa, lakini tukasema wacha tupite na sisi hapa vile vile, tugawe chechete kidogo ili muweze kugawana. Tunajua mko wengi, lakini tumechomoa baada ya kusikia wenzetu wamesikia kule Uingereza, wakasema hata lazima hapo tusimame. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa chochote, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na baraka, na muwaombee hao ambao kila siku hawawachi kuisaidia Zanzibar. Asanteni sana, asanteni sana, nashukuru.
Na kwa faida yenu tuna kipolo hichi, mna mchele basmati kilo 5, mna sukari kilo 5, mna unga kilo 5, mna na maharagwe kilo 3 na mna mafuta ya sunflower ya lita 2.
Mwenyezi Mungu awajalie, wazidishie zaidi, atuletee na mara nyingine kwa uwezo wa Mungu.
Na kwa wale ambao wako huko lakini bado hawajapata kujua, je, hali halisi ilivyo katika kisiwa hichi, unawaambia kitu gani?
Mungu awajalie na wao waambiwe kuhusu ile tukio lililotokea, na mara
Hali ya maisha.
hali ya maisha watusaidie kwa wingi.
Yani tunajisikia faraja sana kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu kuna siha ambazo tutazipata sana. Mwenyezi Mungu alituambia Tasihu, fungeni mpate afya. Kwa hiyo nasikia faraja sana kupata afya.
Naam, leo umeona ujio kutoka kwa ndugu zetu hawa Tears of Joy Foundation kufika katika kijiji hichi cha Kisiwa Panza, unawaambia kitu gani?
Kikweli naambia kwamba wazidi bidii ya kutoa misaada kama hiyo, kwa sababu kuna watu wengine hali zao duni, kwa hiyo watapata fungu kwa Mwenyezi Mungu, na tunawaombea dua wazidi na zidi na zaidi ili wapate faraja kwa Mwenyezi Mungu.
Na kwa wale ambao wanakuangalia kwa sasa na wanaangalia klipu hii, je, unawaambia kitu gani?
Yani na wanataka kutoa waige basi, waige.
Unataka kutoa
Ndugu zangu wananchi wa Kisiwa Panza pamoja na wageni wetu kutoka katika taasisi ya Tears of Joy, tunayo furaha kubwa leo kuweza kufika hapa katika shehia ya Kisiwa Panza. Lakini pia ninaongea mimi hapa ni mjumbe wa sheha nikiwakilisha ofisi yangu ya sheha. Tunawashukuru sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa moyo wa imani kuweza kuungana nasi katika jambo ambalo limetukuta mtihani mkubwa wa kuweza kuondokewa na ndugu zetu, familia, katika jambo ambalo limetukuta mtihani wa kula mnyama kasa. Lakini pia na nyinyi mkaona kwamba kama ni Waislamu mmeguswa na jambo hili, tunawashukuru sana na kuweza kuona kwamba ipo haja ya kuweza kuja kutufariji katika shehia yetu. Naamini kwamba taarifa hizi zimekwenda mbali kama ambavyo kwamba taasisi inajieleza kwamba ni sehemu, ni nchi mbalimbali ambazo kwamba zimeungana katika kujenga taasisi hii na wakaweza kufikiria namna gani kwamba kwa haraka sana kwamba ipo haja ya kuweza kufika hapa katika shehia ya Kisiwa Panza, na mmeweza kujitolea sadaka hii kwa familia 100 kwa haraka sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo ambalo kwamba limekuja hafla, lakini pia imani yetu tunaamini kwamba na siku nyingine zozote ama mwaka wowote ama muda wowote kuanzia sasa mtaweza kuvutika zaidi na kuona kwamba ipo haja ya kuweza kusaidia familia 805 ambazo zipo katika shehia ya Kisiwa Panza. Kwa upande wetu sisi tunashukuru sana kwa sababu kila ambacho kwamba kinatoka kwa mwenzako ni kitu kizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man sanaa al-ma'rufa minkum fakafiuhu fa illam yastati fad'u lahu, yoyote ambaye ataweza kuwafanyia wema basi mumzawadie, na kama hamna cha kumzawadia basi muombeni dua za kheri. Na sisi hatuna cha kuwapa isipokuwa tunaomba dua za kheri, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na awape imani zaidi, lakini pia awape nguvu na uwezo ili muweze kutusaidia sisi na wenzetu wote ambao kwamba wametuzunguka. Baada ya maneno hayo niwaambieni tu asanteni sana, karibuni sana, na tumefurahika kwa kutufuta machozi kama taasisi yenu inavyosema kwamba ni machozi ya furaha.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma atina nafsana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atqi abaana wa riqaba abaina wa umatina minan nar. Allahumma atqi abaana wa riqaba abaina wa umatina minan nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.